Jezi ya Dar es Salaam Africans ni njano pamoja na kijani, lakini leo wametoka kwenye njano, wametoka kwenye kijani, wamekuja kwenye nyeupe. Kwetu sisi watu wa Simba tuna enjoy.
Kama wanawakaribia hivi.
Sio wakaribia, wameshafika. Wameshafika. Kikubwa ni kuwakaribisha tu kukaa wapi? Kukaa ndani. Lakini wamehangaika walikofika siko. Leo hii watu wa Yanga wanakaa kushangilia jezi nyeupe ambayo jezi asili yake wanavaliwa na nani? Na Simba Sports. Tuliwaambia ukubwa wetu iko siku mtakuja na kutujua kwamba sisi nani? Ni wakubwa. Leo dunia imekwenda kudhihirisha, na nataka nikwambie katika wanadamu wote duniani wanamuombea Sheria Ngowi apate afya njema, mimi afike mwakani atengeneze na nyekundu.
Aongeze ongeze pa kwenye nyeusi, nyeupe, nyekundu kidogo.
Yeye angependeza zaidi pale kwenye nyeupe pale chini angeweka na nyekundu kidogo, ili mambo ende nini? Ende sawa. Mwenye macho ambiwi tazama, ukweli ndio huu.
Kisugu, kuelekea katika tamasha la Simba Day, hizi zote ni yanikizi ambazo mnazielekea katika siku yenu. Inaonekana wana Simba mmeitika kweli kweli. Hii yote inapa kitu gani jeuri ya kusema kwamba huu ni msimu wenu?
Kuna mapenzi na kuna mahaba. Naamini wana Simba kwenye mapenzi wamepita. Sasa hivi wanastiki kwenye nini? Mahaba. Leo siku ya Jumapili, kwa mujibu wa taratibu watu wanataka wafanyeje? Wapumzike na familia zao. Lakini watu wamekubali kuacha familia zao. Sasa hivi wako katika viwanja vya Mwembe Yanga. Haya yote kuonyesha mahaba na timu yao. Na mahaba Simba hatukuanza leo. Tumeanza muda mrefu kuonyesha namna ambavyo sisi tunavyoipenda timu yetu. Afrika nzima kwenye nchi 54 kwenye timu 810 wenye mpira wao, shirikisho la mpira barani Afrika, wamebeba tuzo kutoka walikotoka, wamewakabidhi mashabiki wa Simba kwamba Afrika mashabiki bora wako wapi? Wako Tanzania. Mashabiki bora ni sisi. Maana yake hiki ambacho unachokiona sio jambo la kubahatisha. Lakini kuna baadhi ya watu walisema CAF wameipendelea nini Simba. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa maana TFF linakuja kutoa ushahidi. Simba tuna miaka 3 hatujachukua ubingwa, lakini mwaka huu kwenye takwimu ndio timu iliyoingiza pesa nyingi katika viingilio kuliko ni timu nyingine yoyote. Maana yake kwa umeingiza pesa nyingi katika viingilio, maana yake utakuwa umeingiza mashabiki wengi. Sisi kwa unapozungumza na watu wa Simba unawazungumza na mashabiki bora katika bara la Afrika. Na ubora wetu tunakwenda kuonyesha Simba Day. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tarehe 1 ticket full house.
Ushakata ya kwako Kisugu?
Mimi yaani nakwenda kuuliza rafiki yangu wewe nywele kwenye kichwa cha mtu? Kwenda kuuliza nywele kwenye kichwa cha mtu?
Tena VIP.
Wewe katika akili yako na uelewa wako na mtazamo wako unaweza kumtofautisha Simba na Simba Day? Kisugu na Simba Day? Unaweza kumtofautisha Kisugu na Simba Day? Unaweza kumtofautisha? Ila niwaambie tu wana Simba, ubaya ubwela, ubaya ubwela. Jana inapigwa dua, watu wanamaliza dua, jioni watu wanatoa jezi rangi nyeupe.
Dua imefanya kazi.
Huo ndio ubaya ubwela, ubaya ubwela. Na niwaambie wana Simba mliokuwepo hapa, sikilizeni vizuri haya maneno kwa makini, yafanyieni kazi. Ukiona nazi nikivunja fulani anakufa goli 100, nenda kavunje nazi. Ukiona Simba ishinde nikae na sindano 7, kana sindano 7. Hawa wachawi
kuzidi nyinyi. Wao ndio naambia wenzako sasa hapa wakae na sindano.
Ili ukitaka ushahidi twende kwenye bodi ya ligi. Wamepigwa faini mara nyingi. Bingwa Afrika nzima aliopigwa mara nyingi faini ni Dar es Salaam Africans, sababu ya kupita mlango tofauti. Kwa hiyo mwaka huu tunachofanya, wakipita nyuma nasi tunapita wapi? Nyuma. Wakiruka ukuta nasi tunaruka ukuta. Ubaya ubaya, wakiloga na sisi tunaloga. Wakichinja mbuzi sisi tunachinja kondoo.
Kisugu, wewe ni mmoja ya mashabiki ambao watu wengi wanakusikiliza na hii kauli yako inaenda mjini. Kwa hiyo na wenzako kama kiloga.
Narudia tena, wakiloga na sisi tunaloga, wakichinja na sisi tunachinja. Ubaya ubwela, ubaya ubwela. We mama, mashaka yako nini? Kwa unaloga? Mbona unataka kuwatoa hao katika timing wasiloge? Wao kama wanaloga sisi kwani tusiloge? Hawa wanakuja kutuambia Simba na wachezaji wazee, si ndio? Klabu gani iliongoza mwaka huu kusajili wachezaji wengi kutoka Simba?
Yanga Afrika.
Umechezaji umechukuaje vipi wachezaji ambao uwezo wao nini? Mdogo. Kwa nini? Waandishi msitutoe kwenye reli, hatutoki. Wakiloga tunaloga, wakichinja tunachinja, wakilala tunalala nao.
Msimu.
Umeuzamilia ubingwa kweli kweli.
Na ndio maana msemaji wetu anatembea ubaya. Unajua jana nimekaa sehemu nilikuwa naangalia tamasha la Kiswahili lile. Nikamwona rais niliyempenda sana ambaye ameshapita, Mzee Mrisho Jakaya Kikwete. Kumbe bwana kazi ya Ahmed Ally Kikwete anaijua.
Kamkabidhi tuzo.
Kabla kumkabidhi tuzo nasoma ile risala ile. Anasema anamsikia msemaji Ahmed Ally yupo hapa. Akamwambia nipo mzee, nyanyuka, akanyanyuka. Wewe ndio msemaji la kafu? Akamwambia ndio mimi.
Basi umefurahi mwenyewe.
Sana kosa kufurahi. Wewe lia. Wewe lia. Hey. Unakuwa ngojeni nikwambieni kitu kimoja. Nazi. Ndani ya nazi inapatikana dafu. Ndani ya nazi inapatikana koroma. Ndani ya nazi inapatikana kurukuru. Na ndani ya waandishi wa habari wanapatikana Simba, wanapatikana Yanga. Jamani, kweli sio kweli? Ubaya? Ubaya? Wakiroga? Tunaroga.
Kisugu, kuelekea katika hilo tamasha likipita mnaingia katika Simba na Yanga. Mashabiki wamehamasika na kila kitu kipo sawa. Tutarajie nini katika hiyo siku ya Simba?
Tarajia mchezo mzuri. Tarajia mechi nafikiri itakuwa ngumu. Lakini mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumejipanga vizuri, tuko sawa sawa. Tukiachilia tarehe 3, tarehe 8 tunakwenda kukutana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Na mkanda maiwe.
Taurati, Injili, Zaburi. Kuna jezi ushaiona ina namba zaidi ya namba mchezaji mgongoni? Kuna jezi ushawahi kuiona duniani zaidi ya namba mgongoni?
Ndio tumeona kwao.
Naam?
Ndio tumeona kwao.
Ndio kwanza umeona? Kwa hiyo ushamba ni neno, ushamba ni vitendo.
Kwa Yanga ni washamba.
Unasema wewe lakini.
Mimi nimekuuliza.
Ubaya? Ubaya? Ubaya?
Mimi
Niwashukuru sana waandishi wa habari. Kiukweli lazima nikiri ndani ya moyo wangu mnafanya kazi nzuri. Hapa ambapo Simba tunajidai, nanyi mna mchango wenu mkubwa. Leo Jumapili mmeacha kupumzika na familia zenu, mmesema hapana, tutakwenda kuungana na Simba, tutakwenda kuungana na kwa support Simba ili kuhakikisha kwamba jambo la Simba linakwenda vizuri, linakwenda sawa sawa. Mnafanya kazi kubwa, niseme ukweli, mnafanya kazi nzuri. Kikubwa nichukue nafasi hii nimwombe Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa na afya njema. Moja ni wahusie wanahabari, ni jambo kubwa. Wanahabari ni taaluma. Nyekundu nendeni mkaseme nyekundu, na nyeupe nendeni mkaseme nyeupe. Mkiona jezi nyekundu semeni ya Simba, mkiona jezi na nyeusi na nyeupe semeni ya nani? Ya Simba.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.